Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka tujifunze, je, Mungu amekupa mamlaka gani hapa duniani unapompokea Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai? Kusoma kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari ule wa 12, tunaona kwenye neno la Mungu linasema hivi kwamba amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, naye atafanya kubwa kuliko hizo ninazozifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Lakini mstari wa 13 anakwambia, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani yangu. Lakini mstari wa 14 anakwambia, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Lakini mstari wa 15 anakwambia, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi ukampokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mwamtambua, maana anakaa kwenu naye anakaa ndani yenu. Sasa ninachotaka nikwambie ni kwamba maisha ya duniani hapa lazima utembee na imani kwanza, imani ya kumwamini Yesu na kazi zake alizozifanya. Ukianza kumwamini Yesu, ukaamini kazi zote alizozifanya, ina maana ataweza kukupa mamlaka ya kuzifanya kubwa zaidi. Kwa hiyo tufikie hatua tujue kwamba kufanya kazi ya Mungu, kufungua watu, kubariki watu, kuwatabiria na kuwafungua watu, si kitu ambacho kwamba watu fulani ndo walichaguliwa kwa ajili ya kazi hizo. Hapana. Ni kila mtu ambaye anamwamini Yesu na kuliamini jina lake na kuamini kazi zake. Watu wengi duniani tunajiona wanyonge, wadhaifu, tusiofaa, labda sisi ambao hatujachaguliwa na Mungu, kama tusiostahili mbele za Mungu, kama kuna watu labda wana sifa tofauti na watu wengine. Hapana. Kinachomata kwenye maisha ya mwanadamu ni muda wako na Mungu wako unautoa vipi? Je, uko tayari kutumiwa naye na kuweza kuwafikia mamilioni na mamilioni ya watu? Leo nataka nikutoe wasiwasi kwamba usije ukaanza kujiona mnyonge, mdhaifu. Inawezekana unahitaji kumtumikia Mungu kwa viwango vingine. Unahitaji ishara, miujiza, maajabu. Unahitaji kuponya watu, kufungua watu, unataka kubariki watu na watu wakasimama wakamjua Yesu na kumtangaza Yesu. Lakini una wasiwasi, una mashaka, una hofu kwamba hivi kweli kwa system hii ya maisha yangu, au nilipotoka, au maisha niliyopitia, au mambo niliyoyafanya, au dhambi nilizozifanya, hivi kweli naweza na mimi nikafanya kazi ile ya Yesu? Lakini kumbuka, Petro anaitwa moja kwa moja, anamwambia ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Hebu angalia hicho kitu. Lakini pia Paulo huyo huyo aliyekuwa anawaua wanafunzi wa Yesu, anawaua mitume, huyo huyo ndo alikuja karibu 90% ya vitabu vya Agano Jipya ameandika yeye. Kwa hiyo tufikie hatua tuache kujihukumu kwa yale yaliyopita, kwa sababu Mungu hawezi akakuhukumu na kutumia kile kilichopita katika kudefine future ya maisha yako, ila anachoangalia ni kipa alichokuandalia mbele yako. Kwa hiyo ukiamua kubadilika leo, ukashika amri zake, ukaamini kazi zake, ukamwamini yeye Bwana Yesu, ndugu, unaweza kufanya mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza dunia. Na hapo ndipo unapata access ya kuomba neno lolote naye akakusikiliza. Kwa hiyo watu wengi tunaomba maombi sana na hatupati majawabu, lakini kumbe inawezekana tunaomba nje ya imani juu ya yeye mwenyewe, lakini pia juu ya kazi ambazo alizifanya. Leo nataka anza kubadilisha mindset, anza kujiona ni mtu ambaye umeitwa na Yesu Kristo na anakusihi kwamba unaweza kuanza kumtumikia na kuweza kumtangaza kila mahali. Kuacha kujilimit, acha kujifunga, acha kujiona wewe ustahili. Unapotoka kwenye hiyo level, ina maana utaanza kumtafuta, kumpendeza Yesu, na Yesu atakubariki Na kukufanya nyota hapa duniani. Nataka nikwambie, yeyote, hakuna aliyewahi kumtumikia Mungu akawa ni mtu asiyefaa. Unachotakiwa ni kumtumikia kwa roho na kweli, maana maandiko yanasema kwamba yeyote atakayeacha yote na kufanya kazi yake ndipo atakapofanikiwa hapa duniani, kisha uzima wa milele. Mimi ni kushauri na nikwambie kwamba sasa ni muda wako wa kuanza kufanya kazi ya Yesu. Ni muda wako wa kuamua kushughulika kwenye ile ndoto na kusudi la kuumbwa kwako. Kumbuka maisha yako hapa duniani unaishi mara moja. Kwa hiyo ukiogopa usichukue hatua, baadaye utakuja kujuta upo kaburini na mambo yameshaisha. Lakini unapoamua leo kufanya, ina maana utaweza kufika mbali. Unachotakiwa kujua, hakuna namna yoyote dunia itaenda kama wewe unavyotaka. Kuna wakati, kuna mambo yatabadilika, yatakuwa magumu, lakini unachotakiwa ni ujasiri na kutokubali kuanguka au kutokubali kuteketea hapa duniani. Ndio maana Yesu akaweka wazi kabisa, akasema duniani hapa kuna dhiki nyingi, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini pia maandiko anasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Kwa hiyo tukitembea na imani tunaweza kupata chochote muda wote, saa yoyote, na kuweza kubadili historia ya maisha yetu katika Kristo Yesu. We love you. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri. Kuna mamilioni ya watu ambao wamepata vitabu vyetu, ndoa zetu, ndoa zao, uchumi wao, uongozi wao, lakini masuala yao ya kiroho na ndoto zao vimetimia kirahisi na wameanza kupata matokeo. Na wewe usisubiri na usichelewe. Yesu anakupenda na anahitaji kukuokoa katika jina la Yesu. Amen. Shalom.